Ya, inakuwaje watu wangu, kama kawa kama dawa kama ibada ni TRT, ikiwa ni BMTV Kenya, na siku ya leo nimeweza kutembelea mshikaji wangu ambaye ni DJ. Acha tuchape story mbili tatu na tusikie kumuhusu. Sasa DJ Magana, ni kitu gani ambao kilikuvutia kwa DJ?
Mi kwenye game niliingia kwenye game kitambo na damu yangu mimi mwenyewe tayari napenda sana mziki tangu nikiwa mtoto. Nilikuwa napenda mziki mpaka ikafikia wakati sasa nikaona haina haja nisikize kwa watu ama nisikize mtu akicheza hizo ngoma, mimi mwenyewe nicheze hizo ngoma. Nikafikiria nikaingia kwa DJs na ni kitu iko kwa damu, sijafunzwa na mtu, ni talent.
Ya, na watu wanasema kuwa DJ haulipi. Je, unaoneleaje kauli hii kivyako?
DJ unalipa, si kwamba ulipi, DJ unalipa, lakini sasa ina depend na venye DJ yuko. Kama uko underground huwezi ikakulipa, lazima uvumilie mwanzo. Unavumilia mwanzo mpaka ufike time, unafikia muda sasa inakulipa. Ile time ya kukulipa lazima uanze kupitia mwanzo nyuma. So kuna hiyo time lazima upitie before uvune matunda, lazima upitie changamoto.
Na mbali na DJ, kuna kazi gani nyingine ambayo unafanya?
Mimi mbali na DJ kuna kazi zenye nimefungua fungua huko, kama vile kuna cafe yangu nimefungua, niko na sasa niko na bike, motorbikes, niko na motorbikes mbili nimepeana kwa madereva. Alafu niko na nimefungua mahali kwa as in kama cyber, lakini sasa mimi bado na yani target yangu haijafikia pale kwenye nataka, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka nifikie mahali paka ni train vijana wenzangu pia wenye ambao wako na moyo kama wangu, wanataka kuwa na kazi kama mimi, lakini hawajaifikia mahali kwenye niko. So ni wa train as in tupande hivyo. So kuna mahali nimefungua, bado nataka vitu kidogo niongezee pale ili nifanye hii kazi vizuri.
Ya, ni DJ gani hapa Kenya ambaye anakuvutia sana unapoona akifanya kazi zake katika desk?
Wazee, mimi sana hupenda kusikiza mix za VJ Chris. Yeye ndo anibamba sana kiupande mwingine kuhusu bongo. Kwa anibamba, naweza kusikiza. Mimi naweza sema VJ Chris. Yeah.
Kwa ufupi, umekubali kazi za DJ Chris.
Na VJ Chris uko sawa. Uko sawa kabisa.
Ya, undashoma ama unda kala DJ? Huu msemo kusikia wewe kama DJ unasikia ni kitu gani kinakuja kwa akili yako?
Huo msemo ni kusikia mimi wanasikia vibaya kwa sababu unajua watu wakisema hivyo naweza sema yani wanafanya kama DJ si kazi. Unaona, na DJ ni kazi kwa sababu ukiangalia ma DJ wengi sana wanafanya kazi vizuri na wamefanya kazi zao vizuri na wako sawa. Ukimwangalia kama VJ Chris mwenye nimemzungumzia, yuko sawa, anaishi vizuri na hajatambulika ama kila mmoja anatambulika sana. Paka si Kenya peke yake, paka nje ya Kenya anatambulika. Na hajafanya hii kazi, hajafanya DJ, amefanya kama kazi. So ukifanya kama kazi itakuwa inakulipa, lakini ukifanya DJ as in DJ haiwezi kulipa.
Kwani nikuulize, unahitajika kuwa na nini ndio uwe DJ mzuri?
Lazima uwe na ideas mwanzo, ufikirie mwanzo. Kama unataka kuwa DJ mzuri, lazima ujue ngoma, unafaa uangalie selection zako na pia uangalie mafans. Maanake mafans ndio wanakusikiza. So kama mtu anakusikiza ni vizuri sana. Mimi tayari, as in mimi siwezi. Mimi siwezi mpaka niwe na fans ambaye anaweza akanisikiza, yeye ndo ataniambia naweza ama siwezi.
Na una DJ kwako ama umeajiriwa?
Mimi nimeajiriwa saini. Saini nimeajiriwa, but unajua kuajiriwa, mimi sijapenda kuajiriwa, lakini sasa nimeajiriwa kwa hiyo hali.
Je, uko na system yako?
System niko nayo, niko na machine niko nazo.
Hata mahali popote naweza nikafanya kazi. Iwe Mombasa, Kilifi, Nairobi, mahali popote naweza nikafanya kazi kwa sababu mashine niko nazo, as in club, hotel na mahali popote, harusi tunafanya.
Na tangu uanze kufanya DJ, ni changamoto gani ambazo ushawahi kupitia?
Changamoto ziko nyingi sana, maana unaweza uka mix ngoma ukapata, unaenda unacheza ngoma mahali, unapata mwenye unamchezea hiyo ngoma hajabambika na hiyo ngoma. Hizo ni changamoto sana wa ma DJ wengi wanapitia.
Je, kuna event ambayo ushawahi enda kufanya DJ na unaikumbuka huwezi sahau katika maisha yako?
Events ziko, nakumbuka kabla niingie kwa ma clubs, nimefanya event zingine, tulikuwa tumeingia kwa ma groups. Ilikuwa mwaka, kuna kama miaka 5 nyuma hivi. Tulienda, nilikuwa ninafanya na nilikuwa nimechukuliwa kama DJ kwa Malindi, wanajiita MYDG, Malindi Youth Development Group. Iko tu hapa Malindi. Wakanichukua, tulikuwa tunafanya na tumechukuliwa, tulikuwa tumeandika proposal as in my youth. Tulikuwa tunafanya hizi mambo na tulikuwa tumechukuliwa na watu wa health, tunatangazia watu ma road shows. Sasa kuna wakati mwingine tulikuwa tumeenda kwa crowd. Hiyo siku siwezi sahau kwa sababu ilikuwa ni mayouth, sasa nilifanya kazi vizuri. Na wakati huo ikaja ikaisha hiyo, ndio kaingia kwa maclub sasa.
Na mbali na hiyo, mbali na changamoto ambazo unapitia na vitu vyote ambavyo umetaja, ni kuna pengine kuna kijana pale anafaa ama pengine kuna kijana pale hana kazi yoyote, unataka unamwambiaje?
Mazee anasema kazi si ziko, lakini kazi ni wewe mwenyewe. Unafaa ujikaze, ufanye kazi kwa bidii, na kazi yoyote, kazi ni kazi.
Kwa hivyo unaamini kila kazi inalipa?
Kila kazi inalipa isipokuwa bidii yako.
Ya, na pengine kuna mtu pale anataka kupate akualike pengine ama kuna kazi anataka kukupatia, anaweza akakupata vipi?
Kunipata mimi anaweza chukua namba yangu ya simu akanipigia. Mimi niko Malindi 07 46 81 28 50. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Ukinitafuta WhatsApp, Facebook, tunaweza tukaongea. Kama ni biashara, ni kazi, nikakufanyia kazi yako. Nimesema
Ya, kwa Facebook unajitaje?
kwa Facebook wananiita DJ Magana. Ukiangalia kwa Facebook DJ Magana, ama ukiangalia Lemi Lemi, niko na account mbili. Zote utanipata.
Nzuri, asante sana DJ. Ya, mtu wangu umeyasikia mwenyewe, kila kazi inalipa unapojituma kisawasawa. Usikose kutufuatilia katika BMTV Kenya kwa habari nyingi zaidi zinazokuhusu mtu wangu. Tupambane.